Uhali gani mwanasoka mwenzangu popote ulipo ulimwenguni, basi kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu. Na kama ilivyo ada kwetu sisi tunamulika soka, tunamulika yale yote yanayoendelea barani Afrika katika ligi ambazo zinauwasha moto vilivyo. Nazungumzia NBC Premier League hapa hapa nchini Tanzania na maeneo mengine yote ndani na nje ya Afrika kama vile ligi kuu ya nchini South Africa almaarufu kama Betway Premiership, ligi kuu nchini Misri almaarufu kama Egypt Premier League. Lakini pia tunakwenda kuletea updates zote za michuano mikubwa barani Afrika. Nazungumzia CAF Champions League na CAF Confederation Cup kwa ujumla, yani zote utakwenda kuzipata hapa hapa. Lakini pia utakwenda kupata updates zote kuhusiana na michezo ya kitaifa. Nazungumzia mambo ya CHAN pamoja na AFCON, zote utakwenda kuzipata hapa hapa. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo utakaowakutanisha wenyeji wa mchezo Young Africans anayeshika nafasi ya kwanza katika ligi kuu NBC Tanzania Bara kwa kucheza jumla ya michezo 23 na kuvuna jumla ya alama 61, lakini pia kupata faida ya magoli 50 anayekwenda kumenyana vikali dhidi ya wageni Coastal Union anayeshika nafasi ya 10 katika ligi kuu NBC kwa kucheza jumla ya michezo 24 na kuvuna jumla ya alama 25 na kudaiwa jumla ya magoli 6. Mchezo huu unatarajiwa kutimua vumbi mapema mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa KMC Complex uliopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na hivyo basi kuelekea mchezo huu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ametangaza mabadiliko ya kikosi chake, kikosi ambacho kitakwenda kuwakabili Coastal Union na kujihakikishia ushindi wa alama 3 ili kuendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Tukianza kuangazia kwa upande wa mlinda mlango, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mlinda mlango wake Djigui Diarra na kumpumzisha Komen Abubakari aliyekosekana kutokana kucheza mechi mfululizo, huku mbadala wake ukiwa ni Abdultwalib Msheli. Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini golikipa wake Djigui Diarra kutokana na uwezo wake mkubwa kufanya saves za hatari, kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Hiyo yote ni kutokana na uwezo mkubwa na wepesi wa kutumia miguu na mikono kwa golikipa huyo pindi hapo langoni na uwezo wake mkubwa wa kupanga vyema safu yake ya ulinzi. Ni golikipa mwenye mwendelezo mzuri katika kikosi cha Yanga akiwa na jumla ya clean sheet 11 huku akiwa amecheza jumla ya mechi 17 na kuruhusu mabao 5 katika ligi kuu NBC Tanzania Bara. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa beki nambari 2, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na beki wake Israel Patrick Mwenda, huku mbadala wake ukiwa ni Kibwana Shomari. Ikumbukwe kwamba Israel Mwenda anasifika kwa uwezo wake mkubwa ukaba kwa nguvu, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kupiga mipira ya kufa. Lakini pia kocha mkuu Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Israel Patrick Mwenda, na hiyo yote ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupandisha mashambulizi dhidi ya wapinzani na uzoefu mkubwa alionao beki huyo. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na Shadrack Isaac Boka na kumpumzisha Nixon Kibabage. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Shadrack Isaac Boka kutokana na uzoefu mkubwa alionao beki huyo na ubora mkubwa wa kuweza kushambulia na kuzuia mashambulizi pale timu inaposhambuliwa. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu na kukaba kwa usahihi. Na moja kwa moja tukienda kumwangazia beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na Ibrahim Bacca huku mbadala wake ukiwa ni Azizi Andambwile. Ikumbuke kwamba Ibrahim Bacca ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukaba mipira ya chini, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukaba mipira ya juu, lakini pia kufanya mitembeo na washambuliaji hatari ili kuwazuia, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi za mbali kwa usahihi. Hiyo yote ni kutokana na kiwango cha ubora alichokionyesha beki huyo kwa muda wa miaka miwili. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na beki wake Dickson Job huku mbadala wake ukiwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ikumbukwe kwamba Dickson Job ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, anasifika kwa uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu na kukaba kwa usahihi, lakini pia kukaa katika sehemu sahihi ili kuzuia mashambulizi kutoka kwa wapinzani. Lakini pia beki huyo anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupanga vyema safu yake ya Ulinzi. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa viungo wa kati, yani kiungo nambari 6, nambari 8 na nambari 10. Tukianza upande wa kiungo nambari 6, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo Dr. Khalid Aucho na kumpumzisha Jonas Gerald Mkude. Ikumbukwe kwamba Khalid Aucho amekuwa na mfululizo wa kiwango bora kwa takriban zaidi ya miaka mitatu ya uwepo wake katika ligi kuu Tanzania bara NBC. Hiyo yote ni kutokana na uzoefu na ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kusaidia timu kuzuia mashambulizi wakati timu inaposhambuliwa na uwezo wake mkubwa wa kupandisha mashambulizi kutokea nyuma. Lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kujiweka eneo sahihi, kucheza tackling kwa ufasaha, lakini pia kupiga pasi au mipira ya mbali kwa usahihi. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na kiungo Mudathir Yahya Abbas na kumpumzisha Salum Abubakar Sure Boy. Ikumbukwe kwamba Mudathir Yahya Abbas amekuwa na mfululizo wa ubora kwa muda mrefu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi kwa usahihi na kuwa sehemu sahihi pale timu inaposhambulia, lakini pia inaposhambuliwa, na pia uwezo wake mkubwa wa kufunga. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 10, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo wake bora kabisa Stephane Aziz Ki na kumpumzisha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki amekuwa ni kiungo mwenye mwendelezo mzuri wa ubora katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara akiwa na jumla ya mabao 7 na asisti 7, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuifungua safu ya ulinzi wa timu pinzani, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya kufa. Hayo yote ni kutokana na ubora mkubwa alionao Stephane Aziz Ki Master Key kwa kuweza kutengeneza nafasi za kufunga mabao na kwa namna tofauti tofauti. Moja kwa moja tukiangazia kwa upande wa washambuliaji, yani mshambuliaji nambari 7, 9 na nambari 11. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake mzoefu Maxi Mpia Nzengeli kutokana na ubora na uwezo mkubwa alionao mshambuliaji huyo, huku mbadala wake akiwa ni Farid Mussa. Ikumbuke kwamba Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na mchango mkubwa katika klabu kwa kufanikiwa kuweka kimiani idadi ya mabao 3 na kufanikiwa kutoa asisti 7 katika ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League. Anasifika kwa uwezo mkubwa wa kushambulia, lakini pia kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao. Lakini pia tukienda kuangazia kwa upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Prince Dube Mpumelelo, huku mbadala wake akiwa ni Clement Mzize. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji Pacome Zouzoua na kumpumzisha Dennis Nkane, huku mbadala wake ukiwa ni Kennedy Musonda. Ikumbukwe kwamba Pacome Zouzoua amekuwa ni moja ya mihimili wa klabu ya Young Africans akiwa na jumla ya mabao 7 na asisti 8 mpaka hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara ya NBC Premier League, akisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao, kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kupiga pasi za mwisho. Na hiki ndicho kikosi cha Young Africans kilichotangazwa mapema hivi punde na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi, kikosi kinachoenda kumenyana vikali dhidi ya mgeni Coastal Union mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025 majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la KMC Complex linalopatikana wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lakini pia chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga hapo ili wa kwanza kupata updates zote za kimichezo. Sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu barani Afrika. Karibu sana na asante.